Ndugu yangu, nikusalimu kwa jina la Yesu, na leo ni kukaribishe sana kwenye tafakari ya leo ambayo ina kichwa kinachosema Mungu msaada wake mkubwa upo kwa watu. Mungu msaada wake upo kwa watu. Mungu ni roho. Mungu ili afanye kazi lazima awatumie watu. Hivyo basi msaada tunaohitaji, mimi ninaohitaji, wewe unaohitaji, upo kwa watu. Watu hawa tunaoishi nao, upo kwa ndugu wanaotuzunguka, upo kwa ndugu tunaoishi nao. Kwa hiyo Mungu ili afanye kazi lazima amtumie mtu. Pointi ya kwanza inasema Mungu kwa wasiojiweza au maskini au wagonjwa. Mfano mtu ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, umeugua, ukasema kwa sababu mimi sina shida bana, mimi nitamuomba Mungu. Huwezi kuugua ukajifungia ndani, usiende hospitali, usiende sehemu ya kupata matibabu, utapata changamoto zaidi, unaweza ukafariki. Kwa hiyo ukiugua unamhitaji mtu atakaye kuwezesha kukubeba, kukupa msaada wowote wa kukufikisha sehemu husika, au lazima utoke nyumbani uende mahali ambapo kuna huduma zizo za afya, iwe hospitali, iwe dispensaries, iwe vituo vya afya, ili uweze kupatiwa matibabu na kurudi katika hali yako nzuri. Kwa hiyo unahitaji watu, lazima utoke uende kwa watu. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukawa umeugua, una changamoto unayo ya kiafya labda, ila changamoto hiyo kuna watu ambao unatakiwa uongee nao, ukutane nao. Ukishaongea nao, hao watu wanaweza wakakuelekeza. Hawa watu hawa kuna watu walishapitia kama hiyo changamoto ulionayo. Kwa hiyo hawa watu ndo watakusaidia, ndo msaada wako. Mungu yupo kati ya watu. Ndo maana nikasema msaada mkubwa 90% na kuendelea, msaada unapatikana kwa watu, msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu unapatikana kwa watu tunaoishi nao. Wewe ni mgonjwa, una changamoto ambayo unahitaji msaada ambao labda una fedha labda ya kufika kupata huduma mbalimbali za matibabu. Ukiomba watu hawa lazima watakuwezesha. Kwa hiyo Mungu ni watu. Ndio maana Mungu akasema katika ile Mathayo 25 25 hapa 26, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa. 25:36, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo Bwana wenye haki watakapomjia wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, na una kiu tukakunywesha? Akasema tena, ni lini tulipokuona huu mgeni na hiyo na hiyo. Anasema hapo mfalme atajibu, mstari wa 40 sasa, mfalme atajibu akimwambia, amini nawaambia, kadiri mnavyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa hiyo Mungu ni watu. Mungu anapatikana humu kwenye kazi tunazozifanya. Kwa hiyo msaada wa Mungu mkubwa upo kwa watu. Ndio maana Waswahili wakasema ongea na watu vizuri. Kwa hiyo watu hawa ndio wanaweza wakakusaidia kukuvusha kutoka katika eneo ulilokwama kukupeleka eneo jingine. Mungu ni watu. Msaada wa Mungu upo kwa watu. Msaada wa Mungu upo kwa watu. Mfano, una uhitaji, wewe ni maskini, kuna vitu unapungukiwa, lazima utahitaji msaada kwa mtu, msaada wa fedha, msaada wa vitu vyovyote vinavyohitajika. Lazima ukutane na watu, lazima uongee na watu ambao hao watu wamebeba hivyo vitu. Mungu anawatumia hao watu kukutana na wewe, watakusaidia na utapata mahitaji yako kama unavyohitaji. Lakini kwenye maisha yetu ya kawaida ya kila siku, maisha yetu ya kawaida ya kila siku tunavyoishi, tunavyotafuta riziki, tunapohangaika huku na kule, wanaita Waingereza wanasema livelihood, the way which we make live, yani njia tunazozitumia ili tuweze kuishi, livelihood. Kwa mara nyingi kwenye kufanya kazi hizi mbalimbali tunazozipitia na zenyewe huwa pia tunahitaji watu. Una mchongo wako, una labda biashara yako, una umelima labda viazi au umelima vitunguu, unahitaji mtu sehemu fulani akuunganishe na watu wanaonunua, akuunganishe na watu wanaosafirisha, Kwa hiyo huo msaada unaopatikana humo kwenye hizo connection, kwenye hizo huo muunganiko wote ni msaada wa Mungu, msaada wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni watu, na watu hawa kumbuke, kwenye Zaburi 82 mstari wanasema, neno linasema kuwa ninyi ndinyi miungu, sisi ndinyi miungu. Yani sisi ni miungu, sisi tunakaa uungu ndani yetu wanadamu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka aishi na aweze kuendelea lazima awe na ukaribu na watu, kwa sababu msaada mkubwa wa Mungu upo kwa watu. Ndio maana Yesu kwenye ukuaji wake alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu. Ukisoma ile Luka 2:52, Luka 2:52, Luka 2:52, neno imeandikwa kusema, Luka 2:52 imeandikwa kusema, naye akazidi kuendelea katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Akazidi kuendelea katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo unasema kwamba watu hawatakiwi kujaji, hawatakiwi kuangalia, wanatakiwa wakuangalie, kwa sababu Mungu ni watu. Mungu ni watu hawa tunaoishi nao. Kwa hiyo msaada mkubwa utaupata kwa watu hao. Lakini pia ukisoma Mwanzo 21:26 anasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi ni mfano wa Mungu. Ndio maana Mungu anafanya kazi kupitia sisi wenyewe, kupitia mimi, kupitia wewe. Kwa hiyo Mungu ni watu. Hivyo ukitenda wema, unavyowatendea watu ndivyo unamtendea Mungu. Kwa msaada wa Mungu upo katikati ya watu. Kwa hiyo tuishi na watu vizuri, kwa sababu msaada wote unatoka kwa hawa watu. Ukisoma Warumi hapa 14 mstari wa 18, umsikie hapa, tusikie hapa Paulo ameandikiaje Warumi, amewaandikiaje kuhusu, anasema kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Amtumikiaye Kristo humpendeza yeye Kristo, lakini hukubaliwa pia na wanadamu. Kwa hiyo Mungu ni watu. Unapompendeza Mungu na unatakiwa uanze na watu, sababu huwezi kumpenda Mungu usiyemuona wakati unawachukia hawa watu ambao unaishi nao. Hivyo lazima uishi na watu vizuri unaoishi nao, ndivyo wakikukubali na wewe utakuwa automatically umekubaliwa kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni watu. Ndio maana Yesu alikuwa kwa kumpendeza Mungu na wanadamu. Lakini pia Samueli pia naye alikuwa kwa kuwapendeza watu na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, msaada wa Mungu, asilimia kubwa ya msaada wa Mungu unapatikana kwa sisi, kwa wanadamu, sisi kwa sisi. Nikutakia wakati mwema, neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi. Mwenye masikio kusikia na asikie. Amen.